Mtazamaji, tunaanza kwa hii taarifa ambapo na kufahamisha kwamba polisi mjini Kakamega wameanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha mwanamume ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa karibu na duka moja viungani mwa mji huo wa Kakamega. Wakazi wanadai kuwa mwanamume huyo alipigwa hadi kufa na walinzi wa usiku huko Kusa. Mtazamaji, bila shaka ana taarifa hiyo.
Wakazi wa mtaa wa Emusonga wanadai mtu huyo ambaye hajatambuliwa alipigwa hadi kufa na kundi la walinzi wa usiku siku ya Jumapili.
Hiyo sisemi, sisema ni wezi wamempiga, hiyo ni kweli, ni masoja wamempiga, kwa sababu wezi wawezi shika mtu hapa wapige mpaka waue, na soja wako hapa.
Na huyu bwana mimi namfahamu muda mrefu, ni mtu mlevi, si mwizi. Hiyo nakataa, sio mwizi hata kidogo.
Ingawa baadhi ya wakazi waliwashutumu wanachama wa kikundi kinachojulikana kama Nyumba Kumi kilichoundwa ili kutoa usalama katika eneo hilo, wengine walidai kuwa wahalifu wanaojifanya kuwa askari wa jamii ndio waliohusika na mauaji wa jamaa huyo.
Tujue nyumba kumi ni wakina nani na nani wanajiandikisha kwa serikali, ama watu ni wako tu kwa njia zingine za kudanganya raia. Mimi ni nyumba kumi, kungoja usalama wetu.
Wako na raia, hawana uniform. So mtu akitoka huko anakupiga anadanganya ni nyumba kumi na si nyumba kumi. Amechukulia advantage kwa sababu gani? Juu ana uniform. Sasa na raia. Wewe utajua ni nyumba kumi na si nyumba kumi.
Sasa kitu yenye iko sasa hii nyumba kumi ndio imeanza kubeba hiyo msalaba. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio wako kwa patrol. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio walikuwa kwa patrol. Sasa chenye tunaomba, tunaunga tu mwenzangu mkono. Hawa wakwe tu kwa uniform.
Polisi wameupeleka mwili wa mwenda zake katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega. Ouko Kusa, NTV.